Atakupiga chenga kachini. Yes sir.
Stone Team oye! Bodaboda oye! Napenda kuchukua fursa hii kwanza kumshukuru Mungu na kuwapongeza sana vijana wa Stone Team pamoja na bodaboda team Kitangiri kwa uamuzi wenu mzuri sana kuenda kwenye michezo. Tunajua michezo ni afya, michezo ni ajira, lakini michezo ni burudani. Kitendo chenu cha kuwa na bonanza leo kwa kweli kinaleta faraja kwa vijana wengi kutaka kujifunza, na bahati nzuri hapo mmetunishiana misuli, hakuna bingwa, alafu kila mmoja anaogopa matuta. Mbona mnaogopa matuta? Tungejua mbabe nani? Lakini asiwe kama yale matuta ya Simba ya juzi. Basi mimi nilitaka kuwapongeza tu na kuwatia moyo na kuwaomba michezo hii mnaweza mkaendeleza haya mabonanza mara kwa mara, kwa sababu ni burudani, yanatuchangamsha, yanatufanya kujenga udugu na urafiki, ili tuendelee kuwa wakakamavu, tuendelee kuwa na afya njema, lakini tuendelee kulinda afya zetu. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana sana sana, lakini nilitamani kujua bingwa ni nani, ingekwenda vizuri zaidi, lakini kwa sababu mmeamua kuiacha kama ilivyo, basi siku nyingine mtakapotaka kuendelea tutawasiliana. CCM oye!
Asante sana, tunakushukuru sana Mheshimiwa Mbunge kwa kuweza kuzungumza na vijana hawa. Ndugu zangu vijana, nitumie nafasi hii pia kuwapongeza sana kwa namna ambavyo tumekutana hapa pamoja, lengo likiwa ni kuonyesha burudani, lakini pia lengo likiwa ni kuendelea kujenga udugu kati yetu wananchi wa kata ya Kitangiri. Sasa najua bonanza hili mlikuwa mmeliandaa ninyi na mlifika ofisi ya mbunge tukishirikiana na kiongozi wetu hapa ambaye kiongozi wetu wa chama, mjumbe wa kamati yetu ya siasa aliyekuwa timu ya Stone, ndugu yangu Maximilian. Kwa hiyo kwa nafasi ya kipekee nimpongeze sana kwa kazi nzuri aliyoifanya kuhakikisha amewakutanisha pamoja. Lakini naomba niseme jambo moja. Bonanza hili la leo ni mwendelezo na ufunguzi hasa mengine. Tunajua siku ya leo tumetumia jezi ambazo tumekodi, lakini tunajua Mheshimiwa mbunge tayari ameshasema atafanya utaratibu kuhakikisha tunakwenda kupata vifaa vya kwetu. Na leo tumeanza na tutakwenda kuwakabidhi mpira ambao tumeutumia, mpira mpya kabisa kuwa ukiendelea kutumika katika mabonanza yetu na tusiendelee kuwa tunaazima mipira. Ofisi ya mbunge itakuwa tayari kuwashika mkono ili tuendelee kushikamana kwa pamoja.
Naitwa Injinia Hashim Omar Ramadhani. Mimi ni kamishna wa masuala ya kupinga ukatili taifa, naishi Kitangiri hii. Lakini pia mimi ni mwanamichezo, ni katibu wa Yanga mkoa wa Mwanza. Nipende kwamba michezo ni furaha, lakini pia michezo ni ajira. Kwa mchezo uliofanyika hapa nimefurahi kwa sababu zote ni timu zangu. Si bodaboda, si wale wengine wanajiita warevi, lakini mimi nakataa wale sio warevi. Kwa uchezaji Stone wako vizuri sana. Lazima tuwapongeze. Maana walitanguliwa wakachomoa, wakaongezea wakachomoa. Kwa hiyo mchezo umebalance. Mimi niseme nawapenda sana na tuendelee kufanya mazoezi kwa sababu tunahitaji Kitangiri ya michezo. Hatutaishia kwenye mpira peke yake, tutahitaji drafti, tutahitaji pool, tutahitaji bao na michezo ya kukimbiza kuku, kila kitu. Tunahitaji Kitangiri iwe ya michezo. Naamini kabisa hata mbunge wetu wa jimbo la Ilemela anapenda michezo, na ndio maana ameweka nguvu sana katika jambo hili.
La kwanza ni kuwapongeza vijana wenzangu, wanakitangiri wenzangu kwa kuonyesha namna ya kujenga mwili. Hata pale Stone waliokuwa wanadharaulika Wameonyesha kuwa ni jiwe, maana Stone ni jiwe, na kweli jiwe halipigiki. Kwa hiyo mimi niseme, Mheshimiwa Katibu wa Mbunge, tunakupongeza sana kwa kubuni jambo kama hili kwenye kata yetu, na haya ndiyo mambo ya vijana. Tunatamani kukutana pamoja, kucheka pamoja. Leo watu wamefurahi, watu wameongea. Shukrani hizi ziende ofisi yako. Umeratibu jambo hili kwa uzuri sana. Mimi niseme vijana hawa ni wenzangu, nashinda nanyi kila siku, tunazungumza, tunabadilishana mawazo.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.